Na vijana wa humu nchini wanaohusishwa na kanisa la Evangelical Lutheran kutoka Dayosisi ya eneo la Ziwa Viktoria wametoa changamoto kwa wanasiasa kujiepusha na siasa za chuki, kikabila na matusi na badala yake kukumbatia siasa zinazoangazia masuala muhimu ya kuleta maendeleo na mijadala yenye maana. Wakitaja wasiwasi ulioshamiri kuhusiana na shughuli za kisiasa zilizopangwa na mrengo wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Homa Bay hapo kesho. Vijana hawa walitoa wito wa kuvumiliana kisiasa na kuzingatia haki ya watu kukongamana kwa mujibu wa kikatiba. Pia walitoa wito kwa vijana wengine humu nchini kutokubali kutumika vibaya na wanasiasa huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
To our political leaders, we humbly appeal for humility, wisdom, and responsible leadership. Political differences are part of democracy, but confrontation, insults, intimidation, threats, and incitement should have no place in our nation. Let leaders set and sell their policies, ideas, and manifestos to the people and allow Kenyans to make their choices freely.
My message to my fellow youths at Homa Bay during the Linda Mwananchi program, I want to urge them that they should remain focused and they should not allow themselves to be used by the politicians. They should know their stand.
We urge each and every political leader to embrace our youth in a manner that will encourage growth, development, and most importantly, peace and unity among the young people.